KTN News. Naam, tusonge mbele. Baadhi ya wawakilishi wa wakulima wa miwa ukanda wa Nyanza Magharibi na Bonde la Ufa wamezipongeza hatua za serikali ya Kenya Kwanza kuvinasua viwanda vya miwa eneo hilo kwa kuondolea madeni na kulipa wakulima. Wakiongozwa na Richard Ogendo huko Kisumu, viongozi hao wamesema hatua hiyo sasa itapiga jeki sekta ya sukari humo nchini, na iwapo serikali itaendeleza juhudi hizo, taifa la Kenya halitakuwa likiagiza sukari kutoka nchi nyingine. Wamemtaka Rais William Ruto kutia saini mswada wa sukari na kuufanya sheria ili kuleta mabadiliko zaidi kwenye sekta ya sukari.
And so far, you can see the industry is back on track because of deliberate moves. Number one, to subsidize fertilizer, which has made farmers go back to their farms, and now we have more than enough sugarcane in the fields. We project that if the government continues in the same trajectory by inviting investors into the private sugar mills that the balance sheets have now been balanced, then by 2026 or early 2027, we will be having a surplus of 150,000 metric tons of sugar ready for export. So instead of Kenya becoming a net importer, we will become a net exporter. And you can see we want investors coming in faster so that these government-owned institutions don't fall back to their bad ways of not paying farmers.
Ili rais, reform yako ya kwetu kama wakulima wa miwa iwe na sustainable impact, this Kenya Sugar Bill should be signed into law as late as yesterday so that sisi tupate manufaa ambayo uko nayo ikikuja kwetu kama wakulima, not for now but even for future generations, because itasaidia to stem rural urban migration, it create employment, it will have multiplier effect in our homes and in our communities, and I think that's the desire for any government.
Katiba mpya ya mwaka 2010 ndiyo ilikuwa